Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Okay, bwana, noma sana umdem hey, mambo mazito sana lakini all in all, mimi niseme dunia linapoelekea ni kwamba mambo yamekuwa mazito. Simlaumu sana, maybe hali ngumu ya maisha. Unajua mademu wengi wanaofanya vitu kama hivi hapa, kazi kama hizi hapa, ni pesa wanatafuta za haraka, mafanikio ya haraka. Yani mtoto tu kamaliza high school, university, sometimes maybe let's say high school ama kole, amemaliza nini design, kama anamwona Vera Sidika anatusua sana, ameenda Dubai, ameenda America, amemwona Huda the boss, ameenda huku, ameenda kule, Huda ameposti picture hivi, so na yeye anaona hey, this is time sana kutana na watu mababei ambao unapata sasa, wanamwambia sasa, unataka do, si tutakupa do, lakini unachotakiwa kufanya ni hiki na hiki. So pale do itapotolewa, sisi tutakachofanya tutaposti the video. Are you ready? Yes, I'm ready. So that is what is this, man, and what's happened to this chick, man. Hey, wazazi wake sijui anajisikiaje hivi. Anyway, sometimes wanasema live maisha yako, don't care about what people saying, kwa sababu sometimes they say more than what you think, than what you have, than what they saw. So always talking, talking, talking. Ufe watasema, uwe hai watasema. So I think huyu Alicia Kanini mana alichokifanya kiukweli kimehuzunisha watu wengi, kimefurahisha watu wengine. Wale wanaomchukia sana watafurahiwa sana, watacheka sana, watashangilia sana, sema wow, this is amazing, oh my God, I love this chick man, I need her, I wanna noma sana. Lakini wale wanaompenda watamhurumia na kuweza kusema oh my God, tumempoteza huyu mtu, huyu mtoto kama ana miaka 21, 22 anapotea kiasi hiki, inakuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini maisha ndo hivyo, watu wanatafuta. Usimwone mtu kajenga nyumba, wengine wamefanya hivyo vitu kwa siri, hawakuonyesha in public, na ukiviona vitu vyao walivyofanya kwa public, iwe ni wanaume iwe ni wanawake, unapata wanaendesha mabenz, Mercedes, I mean, wanaendesha ma Rolls Royce, wanaendesha ma Bugatti, Ferrari and other expensive cars, wanaishi kwenye expensive houses. Unapata walichokifanya, walifanya mambo mazito sana. So the video of this chick man imekuwa trending because ni mtoto mdogo, yani anaonekana ni mtoto mdogo, mtoto mdogo, lakini mkono ni mkubwa nini. So crazy. So watu wamekuwa hey, oh my God, is this chick man is real real? Oh my God, oh no, this is not real. So watu wengi wamejiuliza maswali, but all in all, mi niseme tu, wewe ni nani? Who are you to judge? Pastor's gone. Alicia Kanini ishaingiza mkwanja nini, mkono umeingia pale, alafu kitu kingine chuma kizito kimeingia mdomoni, na mwisho wa siku mambo yameendelea. Mi niishie hapo. Anaita Jack Special. Tumuombee sana, tuombee dunia, tuombee jamii ambayo inakuwa kwa hivi sasa. Mitandao ya kijamii inakuja kuharibu watu wengi sana na kugeuza watu mashoga, kugeuza watu malesbian, but all in all life is goes on. Also be simple, be social. Jina langu Jack Special, asante sana.